الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. Mwezi wa Ramadhani umeisha. Inawezekana leo ikawa ndo tarawehe ya mwisho au tarawehe ya kesho ikawa ndo ya mwisho.
Kesho itakuwa mwisho. Shabani imemaliza iko na 29. Sasa pesa haiongozani aghalabu
Inaweza ikaongozana.
aghalabu inaweza
Kwa hiyo leo tuzungumzie zakatul fitri. Zakatul fitri na malengo yake. Maana ya zakatul fitri ni ambayo inalazimu kwa kila Muislamu kwa sababu ya kufungua, kumaliza mfungo wa Ramadhani. Na Ramadhani yenyewe ilifaradhishwa mwaka wa pili. Mtume amehamia Madina, kakaa mwaka mmoja, mwaka uliofuatia ndo Ramadhani ikawa ni faradhi. Na ndo mwaka huo huo na zakatul fitri ikafaradhishwa. Inaitwa zakatul ruusi, zaka ya vichwa, kwa sababu ni kila mtu, tofauti na zaka ya mazao, zaka ya mali, ya wanyama, mpaka mtu amiliki kiwango fulani, ipitiwa na mwaka mzima. Zakatul fitri ni kwa kila kichwa, kila mtu. Pia inaitwa zakatul abdani, zaka ya mwili au ya mili, kwa sababu unaitoa kwa kila mwili, au zakatul riqab, ya kuachwa huru na moto, liannaha tuaddu dhariba, inahesabika ni kama kodi vile kwa watu katika mali zao. Haya ni majina tu, lakini kwa ufupi ni zakatul fitri. Hukumu yake ni wajibu kwa kila mmoja katika Waislamu, awe mdogo awe mkubwa, mwanamume au mwanamke, anayemiliki pishi moja ya nafaka au chakula kilichozidi katika mahitaji yake ya usiku na mchana ile siku ya Eid. Kila anayemiliki chakula kinachomtosha siku ya Eid masaa 24 mchana na usiku, kukawa kuna ziada, basi hiyo ziada ataitolea zakatul fitri. Yawezekana ikawa ni yote au ikawa ni kiasi kile ambacho anatakiwa atoe kwa kila mmoja. Dalili ya ulazima wa zakatul fitri ni hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma, anasema Mtume amefaradhisha zakatul fitri baada ya Ramadhani, pishi moja ya tende au pishi moja ya shairi kwa mtumwa, kwa mtu muungwana, mwanamume, mwanamke, mdogo na watu wakubwa katika Waislamu. Kwa hiyo hii ni zaka ambayo haichagui mtu, watu wote, na inalazimu Muislamu atoe zakatul fitri kujitolea mwenyewe, lakini pia ya kumtolea kila ambaye unalazimika kumlisha, kila aliye chini ya milki yako kama mke, watoto, wazazi, ikiwa ni mafakiri wanahitaji kutolewa zakatul fitri. Kama wanao uwezo kutoa wenyewe, basi watatoa. Na inapendeza pia kuitolea zakatul fitri aliye tumboni, hajazaliwa bado, kwa sababu Uthman ibn Affan radhiallahu anhu alifanya hivyo. Kiasi gani kinatolewa zakatul fitri? Anasema inalazimu kwa kila mmoja kutoa pishi ya ngano au ya chakula ambacho kinawekwa, kinahifadhika kwa muda, sio Utoe zaka ya nyanya au utoe zaka ya maparachichi. Vyakula vinavyohifadhiwa kwa muda mrefu, nafaka zote zinahifadhika muda mrefu. Wayukutatu, kinawekwa muda mrefu, lakini pia kinaliwa kama chakula, kinatolewa, kinafaa kutoa zakatul fitri. Waswa'u arba'u amdad, na pishi moja ni vibaba vinne, na kibaba safnatun bikaffai rajuli almu'tadil, ni mafumba kuchota mara moja, mafumba ya mtu wa kawaida ambaye sio mikono yake mikubwa wala sio vimikono vidogo, akichota mara moja, hiyo ndo mudu kibaba. Mara nne ndio pishi. Na si ni kipimo ambacho Mtume amekiweka, mazingira yoyote kinapatikana. Sio lazima tutafute mizani tuanze kupima. Mtu wa kawaida akichota, na inategemea, kuna vyakula akichota vitajaa kwa wingi zaidi kuliko vingine. Ukichota unga wa ngano sio sawa na kuchota mahindi, sio sawa na kuchota mchele, sio sawa na kuchota ngano. Ndio maana wanasema zakatul fitri ukiipeleka kwenye mezani haina kiwango maalum, kwa sababu kuna vyakula itakuwa ni nyingi na vyakula itakuwa ni kidogo. Ukichota unga ngano mara nne ukipima sio sawa na ukichota mchele mara nne alafu kapima. Kuna moja ni kidogo katika mizani. Anasema na iliyo bora ni kutoa chakula cha kawaida katika mji husika. Chakula ambacho kinaliwa katika mji ndicho ambacho kinatolewa zakatul fitri, kinatolewa chakula. Ama kukadiria pishi kwa kilo, anasema inatofautiana kulingana na aina ya chakula. Kuna vingine ni gramu 2200, yani kilo 2 na gramu 200, hata haijafika kilo 2 na robo. Kuna vingine kilo 2 na robo, kuna vingine kilo 2 na nusu, vingine kilo 2 mpaka kilo 2 na gramu 750 au kilo 2 kilo 3 kasorobo. Kwa hiyo itategemea chakula. Kwa hiyo vyakula vinavyoliwa katika mji vinafaa kutolewa, ndivyo ambavyo vinatakiwa vitolewe zakatul fitri. Kwa mfano huku kwetu sisi huwezi ukatoa tende, sababu sio vyakula vyetu. Pamoja na kwamba tende imetajwa na Mtume kwamba inatolewa zakatul fitri, lakini kwetu sio vyakula. Kwetu huwezi kutoa zakatul fitri ya zabibu, hata kama ni kavu. Zabibu ambazo zimekaushwa zinakaa mwaka mzima. Huku kwetu huwezi kutoa zakatul fitri, sababu hatuhesabu kama ni chakula, japo ni chakula lakini sio vyakula vyetu. Lakini kama mtu anacho anatoa, kwa sababu Mtume amesema zakatul fitri ni chakula. Kwa hiyo ukimpa mtu muelewa, atakuelewa. Mwingine ataona umemchezea tu akili, ukampa zabibu au tende. Watu wanaipokea kwa sababu ni kiburudisho, ni kitamu, vitu kama hivyo. Abu Hanifa yeye anasema, kwanza kabla ya Abu Hanifa, wakati gani unatolewa zakatul fitri? Anasema Imamu Ahmadi anasema zakatul fitri inatolewa baada ya jua kuzama tu, ile siku ya mwisho ya kufunga. Jua likizama, basi hapo inafaa kutoa zakatul fitri. Imamu Abu Hanifa anasema wakati wa kutoa zakatul fitri ni jua linapochomoza ile siku ya Idi, kwamba ikiingia magharibi siku ya mwisho ya kufunga, Ahmad anaruhusu, anasema inafaa kutoa zakatul fitri. Lakini Imamu Abu Hanifa anasema hapana, mpaka jua lichomoze. Wakati ya jua kuchomoza na kuswali Idi, hapo katikati ndio panatakiwa patolewe zakatul fitri kwa Abu Hanifa. Na tofauti ya ikhtilafu kama hizi zinamgusa aliyezaliwa kabla ya alfajiri siku ya Idi na baada ya kuzama jua siku ile ya mwisho ya kufunga Ramadhani. Je, huyo ambaye amezaliwa kabla ya alfajiri ya kwenda katika swala ya Idi atolewe zakatul fitri? Au aliyezaliwa baada ya jua kuzama, mwezi umeandama wa Shawwal, je, na yeye anatolewa zakatul fitri? Kwa kauli ya kwanza ya Abu Hanifa kwamba zakatul fitri ni lazima jua linapochomoza mpaka kusali Idi. Kwa hiyo atakayezaliwa kabla alfajiri au baada ya alfajiri, kabla jua kuzama, hatolewi zakatul fitri. Anatolewa zakatul fitri. Anatolewa zakatul fitri. Hatolewi zakatul fitri atakayezaliwa kabla ya hapo. Kwa kauli li'annahu wulida baada waqti alwujub, kwa sababu amezaliwa baada ya wakati unaolazimu. Na kwa Imam Ahmadi atatolewa zakatul fitri aliyezaliwa kuanzia jua kuzama hadi kuswali swala ya hadi kabla kuswali swala ya Idi atatolewa zakatul fitri. Wakati gani inafaa kutoa? Wanawachuoni wanakubaliana kwamba inafaa kuitanguliza zakatul fitri kabla ya kuswali Idi siku moja au siku mbili. Yaani kama leo, kesho unaweza kutoa zakatul fitri. Anasema Ibn Umar ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri itolewe kabla ya watu kutoka kwenda katika uwanja wa swala. Nafi anasema alikuwa Ibn Umar akitoa zakatul fitri kabla ya siku ya Eid au kabla ya kuswali Eid siku moja hadi siku mbili, ndio anatoa yeye, yani siku ya 28, siku ya 29 anatoa zakatul fitri. Ibn Umar alikuwa anafanya hivyo. Wanawazuoni wakatofautiana zaidi ya siku mbili, siku tatu kabla ya Eid, siku nne kabla ya Eid, siku tano kabla ya Eid, siku 10 kabla ya Eid. Je, inafaa kutoa zakatul fitri? Abu Hanifa yeye anasema inafaa kuitanguliza siku ya kwanza ya Ramadhani. Tena sio siku ya kwanza, anasema unaweza ukaitoa kabla ya Ramadhani. Abu Hanifa anasema hivyo, ukaitanguliza kabla ya mwezi wa Ramadhani. Imam Shafi anasema inafaa kuitoa siku ya kwanza ya Ramadhani. Hizi ni kauli za wanachuoni. Lakini ukiangalia matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kufanya hivyo. Alikuwa anatoa kabla ya kuswali swala ya Eid. Imam Maliki na Imam Ahmad katika kauli nyingine wanasema inafaa kuitoa zakatul fitri siku moja hadi siku mbili kabla ya Eid.
Wamekhtalifiana wakati gani wa kuitoa, kabla ya Idi, kabla ya kuswali Idi, baada ya jua kuchomoza siku ya Idi, baada ya jua kuzama siku ya mwisho ya Ramadhani, siku moja kabla, siku mbili kabla. Wengine wamesema siku ya kwanza Ramadhani, wengine wamesema hata kabla ya mwezi wa Ramadhani nafaa kuitanguliza. Lakini yote na yote, wanawachuoni wameafikiana kwamba haifai kuichelewesha zakatul fitri ukaitoa baada ya kuswali swala ya Idi. Ukitoa zakatul fitri baada ya kuswali swala ya Idi, mtu anapata dhambi. Akaichelewesha mpaka baada ya Idi anapata dhambi. Anasema ni lazima kuja kulipa, lazima aje atoe zakatul fitri. Wanachuoni wanafikiana hivyo, lazima aje ailipe, aitoe, walau fi akhiril umri, hata kama ni katika umri wake mwisho huko aje aitoe ile aloiacha kuitoa. Wanasema hivyo wanachuoni. Anapewa nani zakatul fitri? Wanapewa wale wale ambao wanaopewa zaka zingine, lakini ni bora kuwapa mafakiri. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri ikiwa ni kuwasafisha, kutakaswa kwa waliofunga, kuwatakasa na mambo ya upuuzi machafu walioyazungumza, walioyafanya, lakini wakati huo huo ni chakula kwa maskini, ni chakula kwa maskini. Na Abu Hanifa anaruhusu kuwapa mafakiri wasiokuwa Waislamu, wale ambao wanaoishi na jamii za Kiislamu, hawawakeri Waislamu na Waislamu wanaishi nao, anaruhusu kuwapa zakatul fitri endapo lakini Waislamu watakosekana wa kuwapa, yani Waislamu wa kuwapa hawapo. Kwa hiyo Abu Hanifa anaruhusu kuwapa ahludhima, wale ambao wanaoishi na Waislamu wakawa chini ya dola ya Kiislamu, wanafuata sheria za Kiislamu japo wao si Waislamu, wanafaa kupewa zakatul fitri. Wanaopewa zakatul fitri, wasiofaa kupewa zakatul fitri, kafiri apewe zakatul fitri, anayefanyia uadui Uislamu, yani ana roho mbaya na Uislamu, huyo apewe zakatul fitri. Tajiri mwenye uwezo kufanya kazi, yani tajiri ana uwezo kutafuta, hapewi zakatul fitri. Lakini pia hapewi zakatul fitri mtu ambaye unamlisha, yani kwa mfano mtoto, huwezi kumpa zakatul fitri wakati wewe ndio unayemhudumia, au mzazi anakutegemea wewe kwa huduma zake zote, huwezi kumpa zakatul fitri. Anapewa ambaye hamna mahusiano naye katika kumhudumia, huyo anapewa zakatul fitri. Inatolewa sehemu gani? Zakatul fitri inatolewa katika mji ambao anaishi huyo mtoaji. Kama anaishi Tanga, basi nitaitoa zakatul fitri Tanga. Inafaa kuihamisha kuipeleka sehemu nyingine. Mimi naishi Tanga, nikaipeleka Arusha, Mwanza, Dar es Salaam. Wakati gani? Itakapokuwa hapa ninapoishi mimi hakuna mafakiri, hakuna maskini, kila mmoja anajitosheleza. Hapo tuisafirisha zakatul fitri, tuipeleka Mwanza, tuipeleka Dodoma, Arusha, huko ambako watu wanahitaji. Unaweza ukashangaa, hivi inaweza katokea hivi watu wote wakawa wanajitosheleza. Ilitokea hivyo zama za Umar ibn Abdul Aziz. Zaka haswa ya mali, mtu anatoka na zaka na dhahabu, ana fedha, anarudi nazo nyumbani.
Unakosa hukumu. Kila mtu amejitosheleza. Zinachukuliwa zinawekwa kwenye benki ya Kiislamu, zinafanya huduma zingine. Ilitokea ndani ya miaka 2 tu hiyo, haijawahi kutokea tena. Ni zama ambazo zilikuwa na neema mno, yani kwa sababu ya uongozi wa uadilifu uliokuwepo wa Umar ibn Abdul Aziz. Hakuna mtu ambaye alikuwa na fakiri, hakuwepo. Ilisoma kitabu kimoja chaitwa Hilyatul Awliya, kikitaja historia za salafu saleh. Anasema zama za Umar ibn Abdul Aziz ilifikia mahali mbwa mwitu wakachanganyikana na mbuzi bila mbwa mwitu kumla mbuzi, kwa ile amani ya kiongozi na uadilifu wa kiongozi. Kwa hiyo inatolewa katika mji wa yule anayetoa zaka. Naishi Tanga, naitoa zakatul fitri hapa Tanga, na hata zaka nyingine. Mali yangu ipo hapa, natoa zaka yangu hapa, nawapa maskini wa hapa hapa. Ila pakikosekana wa kuwapa mji naoishi hapo, naipeleka sehemu nyingine. Ikitokea mtu anaishi mfano Tanga, lakini familia yake ipo Arusha na yeye ndo anayewalisha, ataitoa zakatul fitri huku huku alipo, kuwatolea wale ambao wako sehemu nyingine, inafaa. Lakini wengine wanasema yeye anaishi, kwa mfano mimi naishi Tanga, natoa zaka yangu Tanga, familia yangu wakiwa huko Arusha watoe zakatul fitri huko. Lakini yote mawili yanawezekana. Ila wanaochuoni jamhuri wanasema haifai kuhamisha zaka kutoka mji kwenda mji mwingine, isipokuwa ule mji wakosekana wanaostahiki kuwapa. Hakuna mafakiri, hakuna maskini, hakuna wakusanyaji, hakuna wale waliosilimu muda mfupi, hakuna ambao sio Waislamu lakini wanaishi na Waislamu vizuri, hawapo. Hakuna wasafiri, hakuna fisabilillah. Hapo ndo unaihamisha unaipeleka sehemu nyingine. Abu Hanifa na wenzie wanasema ni makuruhu kabisa kuhamisha zaka kutoka mji ilipotolewa kuipeleka sehemu nyingine. Hukumu ya kutoa zaka, hukumu ya kutoa zaka tunasema ni lazima, lakini kutoa thamani, yani kutoa dirham, kutoa dinari, kutoa pesa, je, faa? Wanawachuoni wametofautiana. Kauli ya kwanza inasema haifai kutoa thamani badala ya chakula, kwamba kitolewe chakula moja kwa moja. Hiyo ndio kauli ya Imamu Maliki, kauli ya Imamu Shafi'i, kauli ya Imamu Ahmad. Na hoja yao ni hadithi ya Ibn Umar aliposema Mtume amefaradhisha zakatul fitri mwezi wa Ramadhani, pishi ya tende au pishi ya shairi kwa mtumwa, muungwana, mwanamume, mwanamke, mtoto na mkubwa. Lakini pia hadithi ya Abi Sa'id Al-Khudri radhiallahu anhu anasema ilikuwa tukitoa zakatul fitri pishi ya ngano au pishi ya shairi au pishi ya tende au pishi ya maziwa ya kukaushwa au pishi ya zabibu. Kwa hiyo walikuwa wanatoa chakula moja kwa moja, na dinari walikuwa nazo na dirham walikuwa nazo.
Lakini walijua hizi hazifai kutolewa, wakawa wanatoa chakula moja kwa moja, sababu wanasema zakatul fitri ni ibada ambayo inatakiwa kufuata kama alivyosema Mtume mwenyewe, na mwenye kutoa thamani ameenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kauli ya kwanza inasema hivyo. Ya pili inasema inafaa kutoa thamani ya zaka ya fitri. Hii ni kauli ya Imamu Abu Hanifa na baadhi ya salaf saleh akiwemo Umar ibn Abdul Aziz An-Nawawi wa Thauri. Dalili yao wanasema hawana hadithi, wanayo athari. Athari ni maneno ya masahaba, sio ya Mtume moja kwa moja, na mtizamo tu wa kiakili. Abu Hanifa mara nyingi huwa anatumia akili zaidi, sababu mazingira aloishi alikuwa hajapata hadithi nyingi, alikuwa anatumia akili zaidi. Athari ni ambayo ipo ndani ya Bukhari taaliqan kutoka kwa Muadhi kwamba akhadha fi zakati thiyaba, kwamba alitoa katika zaka, alitoa nguo badala ya kutoa nafaka. Yani huyu Muadhi alitoa nguo badala ya kutoa nafaka, yani thamani ya ile nafaka akatoa badala yake nguo. Hii ndio dalili ya kufaa kutoa thamani, ndio dalili waliotumia hii. Lakini pia wana hoja nyingine. Hii ni hoja ya kiakili zaidi, sio hoja ya hadithi. Ya nyingine ni ambayo amesimulia Abi Saidi al-Khudri radhiallahu anhu, anasema kwamba yeye alikuwa akitoa, huyu Saidi alikuwa akitoa nusu ya pishi kwenye ngano badala ya pishi kamili kwenye shairi. Hii ndio dalili waliotumia kwamba badala atoe kile kilichotakiwa atoe, akatoa mbadala fulani. Kwa hiyo kama inafaa kutoa mbadala fulani, basi inafaa kutoa mbadala wa chakula ukatoa thamani. Lakini bado hadithi ina nguvu zaidi kuliko aya. Wanasema ngano walikuwa wanaitoa nusu pishi, yaani kama ni kilo 2.5 zakatul fitri, basi kwenye ngano wanatoa kilo 1 na robo, eh? Kilo 1 na robo. Wanasema hivyo kwa sababu ngano ni inalishe yani nzuri zaidi kulingana
Inajaa sana, inajaa kujaa
na shairi au kulinganisha na mahindi hivyo. Lakini Mtume hakusema hivyo. Mtume amesema pishi pishi pishi. Hakuna habari ya kusema hiki ipungue hiki ongezeke. Mtume alishapanga hivyo. Na Mtume zama zake Mtume ngano haikuwepo, ilikuwepo shairi. Mtume hajui ngano
wala mchele.
wala mchele, havijui hivyo. Mtume alikuwa anajua mkate wa shairi, tende, maziwa ya kukausha, na ndo aloyataja zabibu, hizi ndo kazitaja. Hajui mchele, japo leo watu tupiga kelele zaka mchele. Mtume hakusema mchele. Eh?
Kula wali bida, kula wali bida
Eh? Eh? Kwanza wanasema watu wa afya wanasema mchele sio mzuri, japo watu wanaupenda, sio mzuri.
bida.
Kula vyakula alivyokula Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa dalili za Abu Hanifa bado mimi naziona hazina nguvu ya hivyo.